Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, leo ni Disemba 14 mwaka 2017. Kipindi kilichopo sasa ni MCL Magazetini. Kukuletea matangazo haya utakuwa na mimi Heret Makweta. Kama ilivyo ada, tunakuletea dondoo za magazeti ya MCL. Tunalo gazeti la Mwananchi na Thecitizen. Kama kawaida, magazeti haya yamesheheni habari za kipekee, lakini pia vile vile zilizojaa zaidi takwimu. Moja kwa moja tunakwenda kuangazia kilichomo ndani ya gazeti la Mwananchi na tunaungana na mwandishi wa habari wa gazeti hilo Ibrahim Yamola ambaye atatujuza nini hasa kilichomo ndani ya gazeti letu kwa siku ya leo. Karibu. Yamola, hem tuambie, wakati tunaelekea kufunga mwaka 2017, kwa siku ya leo Mwananchi imempa nini msomaji wake?
Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, gazeti lako la Mwananchi leo linakusogezea matukio 10 ambayo yametikisa mwaka huu wa 2017. Kuna matukio ambayo yameacha simanzi na mengine yameacha kicheko. Ni matukio yapi hayo? Pata nakala yako ya Mwananchi. Habari yetu ya pili inahusu jinsi vitendo vya rushwa vilivyoshamiri katika chaguzi za Chama cha Mapinduzi. Ni yapi ambayo yamejitokeza? Nani ambaye ameumizwa na huo uchaguzi? Pata nakala yako ya Mwananchi, imekudadafulia mwanzo hadi mwisho. Habari yetu ya tatu inahusu gumzo lililozuka ndani ya kikao cha Baraza la Wawakilishi linaloendelea Zanzibar, hasa wakitaka kujua uteuzi uliofanywa na WAZIRI wa Maliasili na Utalii wa wajumbe wa Kamati ya Kitaifa ya Kuitangaza Tanzania. Ni gumzo lipi ambalo limejitokeza na ufafanuzi upi ambao waziri huyo ameutoa? Gazeti lako la Mwananchi linakusogezea.
Na katika upande wa habari za michezo Yamola, huko kuna nini leo?
Katika michezo, CAF imetangaza ratiba ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika na ile ya kombe ya shirikisho, ambapo Yanga imepangwa na timu kutoka Shelisheli huku Simba ikipangwa na timu kutoka Djibouti. Ni kipi ambacho makocha wa timu hizo wamekizungumza kuelekea hiyo michuano? Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi limekusogezea kila kitu.
In a world of variety and information overload, communication and connections are everywhere. Chances, opportunities, or just mere luck are all possibilities. Clarity, reliability, and confidence is key. Taking chances moves you forward. But reliable and informative sources get you there. More content, better business for you. Thecitizen. It's the content that counts.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, na huyo ni Yamola ambaye ametupatia dondoo zilizomo ndani ya Mwananchi kwa siku ya leo ambalo limesheheni vitu kemkem. Sasa tunageukia upande wa gazeti la habari za biashara Thecitizen, ambapo tunaungana moja kwa moja na mwandishi wa gazeti hilo Deogratias Kamagi. Karibu studio.
Asante sana Harriet.
Deogratias, hem tuambie kwa siku ya leo Thecitizen lina vitu gani?
Gazeti la Thecitizen siku ya leo limesheheni habari kemkem kama ilivyokuwa kawaida yake, lakini habari kubwa ni kuhusiana na shirika la fedha la kimataifa limetoa ripoti ya hali ya uchumi kwa nchi mbalimbali, ambapo pamoja na kuonyesha kuridhishwa na ukuaji wa uchumi katika nchi ya Tanzania, lakini bado limeonyesha kuna baadhi ya maeneo ambapo kuna viashiria vya mdororo wa uchumi wa Tanzania. Lakini habari ya pili ni Rais John Magufuli siku ya jana mkoani Dodoma alitoa onyo kwa taasisi za fedha, mabenki kuto kutumia fedha za kigeni katika uendeshaji wake, lakini pia akatoa pia maagizo mengine 7. Hasa kujua ni maagizo gani ambayo ameyatoa yapo katika gazeti la Thecitizen. Habari nyingine ni kuhusiana na mabosi wa zamani wa kampuni ya Nicol. Siku ya jana alifikishwa mahakamani kujibu kukabiliana na tuhuma za kuisababishia kampuni hiyo pamoja na serikali hasara ya zaidi ya shilingi milioni 180. Lakini habari nyingine pia Harriet, ambayo msomaji wa gazeti la Thecitizen atakutana nayo siku ya leo ni Baraza la Habari Tanzania MCT. Siku ya jana kuna ripoti ilitolewa na imeonyesha kwamba magazeti yanayochapishwa na kampuni ya Mwananchi Communications Limited, magazeti ya Thecitizen na Mwananchi yamepongezwa kwa jitihada mbalimbali katika kuleta habari za kipekee, lakini pia kuna habari za data, lakini pia kuna habari nyingine nyingi ambazo gazeti hili pia limepongezwa na baraza hilo. Sasa kupata undani wa habari hizi na nyingine kemkem ambazo zipo kwa undani wake katika magazeti yetu ya siku ya leo, jipatie nakala yako
Shukrani sana Kamali.
Asante sana.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, na hizo ni baadhi ya dondoo zilizomo ndani ya magazeti yetu kwa siku ya leo. Lakini bado magazeti ya MCL bado tunaendelea kusikitika kutokana na kupotea kwa mwandishi wetu Azori Gwanda. Kwa leo ni siku ya 24 sasa hajaweza kuonekana na bado hatujaweza kumpata. Bado tunahitaji ushirikiano wa serikali ili tuweze kumpata mwenzetu huyu, ili tuendelee kujenga nchi kama vile ambavyo tumekuwa tukifanya siku zote kwa umoja wetu. Ili uweze kupata nakala ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, tembelea meza mbalimbali uweze kujipatia nakala yako. Lakini tembelea katika apps zetu ambazo tunaweka magazeti yetu. Lakini usiache kutembelea mitandao ya kijamii pamoja na tovuti za magazeti haya uweze kupata matukio mengi zaidi yatakayojiri kwa siku ya leo. Lakini usiache kusubscribe chini ya video hii ili uweze kupata taarifa pindi tu tunapoweka mtandaoni. Ulikuwa nami Harriet Makweta na kutakia siku njema.